Bismillaahi raxmaan raxiim. Intay nimankan sheegeen baan ka hadlahayaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waa inaan oomanahay, inaan rafaadsannahay, inaan istimir qabin, inay dowladda meesha nagu ogeen. Hadduu jidna soo maraya waxba ka ogeen, hadduu naga leexanayo waxba ka ogeen. Marka dowladdan ka codsanhaynaa, intaas aan ka codsanhaynaa, wax kaloon ku dari karo male ani. Haa, biyahaan u rafaadsannahay, biyahaan u rafaadsannahay. Haa, biyaha dhibkaayna waa biyaha iyo istimir. Haa, dhibkaayna waa biyaha iyo istimir. Haa, intaasoo intaan ilmaha noo akhrisanaya, intaasoo sanaan meeshaan fadhine, waa sida biyo kuma haysano, istimir kuma haysano, saasaa ogeynaysa.
Bismillahi rahmani rahim. Kwa majina naitwa Muhammad Wedo Barre. Leo hii niko katika kijiji la Jua Kali C.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habari zenu Wakenya wenzangu wote, wale ambaye watanisikia na wale ambaye ninatoa wito kwao na wasalamia. Mimi kwa majina ninaitwa Mzee Hassan Farah Rage. Mimi ndio mzee wa mtaa wa Jua Kali C. Katika hii sehemu ya Garseni ama sehemu ya Jua Kali, tuko na Jua Kali mara tano, mara nne. Tuko na Jua Kali A, tuko na Jua Kali B, tuko na Jua Kali C na hata tuko na Jua Kali D. Na katika hii sehemu yote sisi ama mimi hapa ninawakilisha jamii watu wa Jua Kali C. Mimi ndio mzee wa mtaa hii na mimi ndio ninawakilisha hii kijiji kia Jua Kali C. Ni kijiji ambaye kiko vitongoji vya town ya Garseni. Tuko karibu na town ya Garseni na tuna huduma muhimu ambaye tumekosa. Huduma ya kwanza ambaye tumekosa, ambaye tunahangaika, hii kijiji tangu ibuniwe, watu wetu wanahama kutoka mashambani, wanahama kutoka sehemu ya town ambayo watu wamekuwa wengi, na hii sehemu ndio nafasi watu wanakusanyika kila siku, watu wanakuja kuishi hapa, kukaa na kujenga, lakini hatuna town plan, hatuna plani, hatuna mpangilio. Barabara yetu hatujui iko wapi, sehemu yetu ya uwanja iko wapi, sehemu yetu ya hospitali iko wapi, sehemu yetu ya maisha yetu ya baadaye hatujui ni wapi. Hatuna plan. Tunaomba wizara ya ardhi ama wizara ya plan, wale ambao wanahusika maneno ya plan. Juzi tumekuja tumepimiwa, hizi mapiloti zetu zote zimepimwa, lakini mpaka sasa hii hatuoni hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Tunataka tupate plan, tupate barabara, tupate sehemu zetu za baadaye ambayo itatusaidia maendeleo yetu. Hiyo ndio kitu ambayo tunahitaji, kwa sababu si hivi saa hii tukipata shida, tukichomekewa, hatujui gari itakuja kutusaidia vipi ambaye itatuzima moto, hatujui maiti yetu tutabeba vipi, kwa sababu tunaishi bila barabara. Kwa hivyo hiyo ndio tunaomba, tunataka tupate town planner ije itupimiwe vizuri, tukae Wakenya kama Wakenya wenzetu. Jambo la pili ambaye nataka kuongea ni maneno ya stima. Maneno ya stima. Ajabu ni kwamba rais wa iliyotangulia, Rais Uhuru Kenyatta, wakati wake imetolewa stima ya bure Kenya mzima, mtu awe shambani, mashambani, awe ndani ya town, imetolewa stima ya bure. Hapa Garseni sasa hivi watu wana stima zaidi ya miaka 10, na sisi Jua Kali si hatuna stima mpaka leo. Tunaishi ndani ya giza, watu wanatutukana. Wenzetu wanafanya biashara kwa njia ya stima, wenzetu wanapata masomo kwa njia ya stima, wenzetu wanapata manufaa kwa njia ya stima, sisi tuko ndani ya giza. Sijui Kenya Power and Lighting mlitumia criteria gani kupatia watu stima? Tunaomba Kenya Power and Lighting kwa haraka tupate moto sisi kama wenzetu wa Garseni, tupate stima, tuishi kama watu. Hiyo ndio kitu mimi naomba kwa niaba ya kijiji yangu, tupate stima ya haraka hasa iwezekanavyo, kwa sababu kila wakati sisi tunalalamika stima. Tukienda ofisi ya MP wetu tukilalamika, tunaambiwa mtasaidika, miradi hiyo inakuja, miradi iko Bura inakuja, iko Hola inakuja, hatupati. Tunaomba iwezekanavyo haraka tupate stima. Jambo la tatu ambaye nataka kusema ni habari ya maji. Maji imekuwa shida sugu ndani ya Garseni Town, si Jua Kali si peke yake, ndani ya Garseni Town na hasa sehemu hii yetu ya Jua Kali si hatuna maji. Maji sisi tunaishi karibu na mto Tana. Hapa nilipo mto naiona haswa miti ya mto iko pale, ni 500 mita nifike mtoni, lakini hatuwezi tukanufaika, hatuwezi tukafaidika, hatuwezi tukasherehekea naye maji mtamu ya mto Tana. Tunashangaa wakati paka MP wetu ameenda akachimba kisima juu ya mto Tana na anatuletea maji chumvi. Hii maji chumvi haitusaidii kuoga tu, tunaoga na 68 lita ya maji, lakini bado tuko na sabuni, na wenzetu wanaoga na 3 lita ya maji ya mto Tana. Na mimi nimeshangaa watu wako mbali ya mto Tana, watu wa Bura, watu wa Charidende, wale watu hata hawajui mto iko wapi, wako mbali na mto 65 kilomita, 60 kilomita, wanatumia maji ya mto Tana. Sijui wale wanapewa maji kwa njia gani na sisi tunakosa maji kwa njia gani, sijajua. Kwa hivyo ninaomba wizara ya maji, tunasikia kuna wizara ya maji, hatuoni waziri, hatuoni PS, hatuoni ofisa yote, hatuoni ushauri yote, hatusikii chochote kuhusiana na maji. Tunaomba serikali, tunaomba wizara ya maji, national government itume hii serikali ya maji, serikali wizara ya maji ije itusaidie tupate maji. Hiyo ndio jambo ambayo tunaongea. Nikimalizia, mimi ninashangaa kama mzee ama kama mkaji wa Garsen, kwa sababu inaonekana hii kijiji ama hii mji yetu ya Garseni inaelekea kuvunjwa, inaelekea kubomolewa, kwa sababu Minjila ni sehemu ambayo imeanza juzi, sehemu ambayo imeanza juzi, na hasa wale watu wako Minjila sahihi hata si wenyeji, wengi ni watu wa bara, wengi ni watu wametoka sehemu zingine, kaunti zingine. Wenye pesa ndio wamekuja Minjila na wao ndio wanajenga, na wale wale watu wa pesa ndio viongozi wetu na wahudumu wetu wamefata. Ndio unakuta Minjila iko barabara, Minjila iko sitima, Minjila iko maji, Minjila iko kila kitu, kwa sababu ya pesa. Watu wa Kenya wale ambao wana pesa wote wamekusanyika Minjila, ndio inabomolewa mji yetu ya Garseni, hata soko nataka tuondolewe. Kwa hiyo naomba tuangaliwe, watu warudi kwa wananchi, waangalie wananchi, tupate ile huduma ambaye ni muhimu, ambaye mwanadamu anahitaji, na sisi tusherehekee kama Wakenya wenzetu. Nasema asanteni.
Jina naitwa Hussein Mohamed Omar kutoka Garseni, kijiji cha Jua Kali C. Malalamishi yetu ambayo tunakumbwa nayo kwa muda huu ni kwamba tunakosa huduma kamili ambayo ni tegemeo la mwanadamu kama maji. Hiki kijiji cha Jua Kali, maeneo mengi hapa Garseni wanapata huduma ya maji safi. Sisi hatujapata, hatujui ile sekta ambayo inasimamia maji hapa Tana River inazembea maeneo gani. Tunaomba huu msaada angalau sisi tupate. Kuna wanafunzi wetu ambao wanasoma asubuhi, lazima wapate kujisafisha asubuhi, wakisafisha waende shuleni. Maji chumvi hayana usafi bora wa kumsafisha mwanafunzi apate kuenda shuleni. Haya, pia sisi wenyewe matumizi ya maji nyumbani, kunywa maji, tunahangaika sisi Jua Kali C hapa Garseni town. Kutoka hapa hiki tulicho kuenda paka town ni mbali sana, tunahangaika sana. Kina mama wetu hapa wengine wajawazito, hata kubingirisha mitungi kutoka hapa kijiji hiki tulicho kuenda wakafikie kile kituo ambacho maji yanapatikana hapa Garseni ni shida. Town iko mbali, kijiji kiko kando. Kwa hivyo tunaomba hii tume ambayo inasimamia maji kupita kutoka sehemu ya mtoni mpaka huko, inawezekana tuwekee mfereji sisi hapa, tuwekewe kila nyumba 10 iwe kuna mfereji ama nyumba 5 kuna mfereji, ingekuwa maisha yataboreka. Hicho ni kilio cha kwanza. Kilio cha pili ni kwamba kijiji hiki cha Jua Kali C hapa Garseni town hatuna stima kuanzia tukae hapa, na kijiji chenyewe kiko na manyumba kadhaa, tuko karibu 5 hapa tunaishi majumba na hatuna hata stima. Ulimwengu wa saa hii ukikosa stima, hata majambazi wanaweza kukupora, maana ni njia nyepesi sana jambazi kupita katika vichochoro ikiwa hamna mwangaza. Watoto ndo hao, wengine wanaenda madrasa usiku, nyakati za usiku, wakienda kurudi ni shida, lazima wazazi waende wakawafuate kule wanakosoma, wawachukue warejeshe. Hilo lote ni sababu hakuna stima. Haya, isitoshe masomo ya shuleni wanapewa homework usiku, wakija wasome, inabidi wanafunzi wetu wengine wanafeli masomo kwa sababu nyumbani hamna stima, ni kutumia taa za koroboi. Mambo kama hayo kidogo yanapeleka kizazi kijacho hapo mbele kitakosa viwango bora vya elimu, kwa sababu chanzo nini? Uzembe wa kuwa sekta ya power hapa Tana River haiwajibiki. Ituangalie hiki kijiji cha Jua Kali C hapa Garseni, angalau na sisi watuwekee, hata kama ikichelewa hii miezi miwili isivute muda, tunawaomba. Alafu isitoshe tunaomba pia ikiwezekana, kama kuna huduma ya afya ambayo hii inaboreshwa kila kijiji, basi hapa kwetu pia kuwe kunaboreshwa. Kuna jambo lingine ambalo hili ni kuhusu plan management. Hiki kijiji chetu ambacho tunaishi Jua Kali C Garseni haijawekwa katika ile plan ya watu wa land. Tunajenga tu kienyeji, hatujui kwamba baadaye barabara itakuwa inapitia wapi, maeneo ya soko yatakuwa mahali gani. Kwa hivyo tunaomba serikali, ile sekta ambayo inasimamia mambo na land, waje wapime hizi plot, tujue kwamba hii plot inakaa hivi, haya majenzi yamejengwa hapa, kutaachwa barabara, pengine barabara kuu, ama kuna sehemu ya biashara itengwe, tujue mapema, maana wengine tunataka tunajenga hata nyumba za kudumu kama blocks. Kwa hivyo kwa mambo kama hayo tunaomba serikali, ile sekta ambayo inawajibika kwa haya maswala, basi itiliwe mkazo, itufikie huku kwetu, angalau hiki kijiji cha Jua Kali C Garseni tupate hiyo huduma kwa wakati wake. Kwa hayo machache, asanteni.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Muhammad Wedo Barre. Leo hii niko katika kijiji la Jua Kali C. Natumai katika hii kijiji ya Jua Kali C iko eneo la Garsen constituency, kisha especially Garsen West Ward. Iko na Jua Kali A, B na C vile alivyotueleza. Hii ni kijiji cha Jua Kali C. So kijiji cha Jua Kali C wako na malalamishi, tuko na malalamishi mingi sana. Malalamishi makuu ni matatu zaidi sana ambayo tuko nayo leo hii, tungependa kuwapa taarifa wahusika. Jambo la kwanza ningependa kuongelea ni kwamba mambo na stima. Kenya Power and Lighting ndio inaenda ujumbe kutoka kwao. Tunasema ya kwamba Kenya Power and Lighting inadhulumu watu wa kijiji ya Jua Kali. Kwa muda wa miaka zaidi ya 10 wanaishi ndani ya Jua Kali hii C, hawana stima. Imekuwa wako karibu hapa Jua Kali A, B wako nayo stima, lakini Jua Kali C hawana stima, wakishirikiana na wenzao wa Bora Imani. So ni kijiji ambao wamenyimwa stima eneo hili. Hata saa hizi karne hii ambayo tuko, karne ya 21 tuko, watoto wa Jua Kali C, watoto wa kutoka Jua Kali hii C yetu na Bora Imani wanashindwa kusoma usiku. Karne hii ambayo tuko, watu wa Jua Kali C wanatumia koroboi, mafuta taa kwa watoto wao kwenda kusomea usiku. So tunaomba serikali kuu, idara ya Kenya Power and Lighting wajaribu haraka iwezekanavyo waletee watu wa Jua Kali C stima. Jambo la pili ningependa kuongelea ni department ya water ya Tana River County Government na National Government. I think Tana River County Government iko hapa, devolution tumeletewa, lakini idara hii husika ya Tana River County Government Department ya Water ni ngumu sisi watu wa Jua Kali C kupata maji. Tuko around 500 meters from River Tana, lakini watu wa Jua Kali C ni ngumu kupata maji katika hii kijiji yao, maji tamu. Saa hizi wanatumia maji ya kisima ambayo ni maji chumvi. Kuoga kwa mtoto maji ama mzazi ama mkaaji wa Jua Kali C kwa ile maji chumvi, akitumia sabuni, sabuni haishiki, anatoka na kwenye choo akiwa bado ako na sabuni, maji mwili yake haijashika vizuri. So tunaomba serikali husika, ni maji pia tunajua ni kwamba ni kiungo muhimu katika maisha ya mwanadamu, upande wa kutumia kupikia chakula, kukunywa. Ni mama atoke hapa wa Jua Kali C aende mpaka Jua Kali ama Malakoteni aende apate maji. Saa ngapi mtoto ataweza enda shuleni apikiwe, arudi shuleni aende asome, ashindane na Wakenya wengine ambao kwa area nyingine? So ni ngumu. So tunaomba department ya county government wahusika, waziri, PS, director wajaribu kufikia eneo la Jua Kali, wajue shida ya maji ya Jua Kali watatoa vipi, especially Garsen West yote. Wanajua kuja kuchukua ushuru eneo hili letu la Garsen West Ward, kama vile walivyotusumbua wiki mbili zilizopita kuja kuchukua, kuja kubomoa soko letu la Garseni la mbuzi, wakitaka kuhamisha. Wanavyojua kwamba leo Jua Kali C ikijengwa kioski, wako tayari revenue officers wakuja mpaka Jua Kali C waokote revenue kutoka wananchi wa Jua Kali C. Lakini ngumu wakazi ama serikali ya county government ya Tana River, department husika ya maji ikuje iwawekee watu wa Jua Kali C maji, lakini kuchukua ushuru wa Tana River ya watu wa Jua Kali wanaojua wanakimbilia asubuhi na mapema.
So tunaomba ya kwamba vile vile mnavyojua kuchukua ushuru wa wananchi wa Tana River, especially Jua Kali, pia tupate huduma kwa watu wetu wa Jua Kali. Jambo la mwisho ningependa kuongelea ni watu wa Jua Kali hii wanavyoishi saizi hii mahali, wanaishi kawaida, hawana plan. Department ya Planning, Urban Planning ya Garsen West Ward, especially Jua Kali, tunaomba mahali popote mko mnaposikia hizi sauti ya watu wa Jua Kali, jaribuni kufika Jua Kali, wapate Jua Kali C, wapate planning, wajue barabara yao inapitia wapi, ili gari ya zimamoto ikija leo hii iwe ni rahisi wao gari ya zimamoto ikuje iwazimie. Ikiwa kuna mama mgonjwa, mama mjamzito anafaa kukimbilizwa kupelekwa hospitali, iwe ni rahisi ambulance kuingia ama gari yoyote ya kukodisha kuingia hii mahali kumwokoa yule mama, yule mtu mgonjwa. Tunaomba department husika wajaribu kutembelea kabla watu hawajajenga vizuri zaidi, isije baadaye tukaambiwa kwamba hii area inafaa ivunjwe, hii area ifanywe hivi, tupate planning, tupate njia nzuri zaidi ya watu wetu kupita. So tunaomba department husika ya County Government ya Tana River, Urban Planning, Department ya Water wajaribu kufika eneo la Jua Kali C, wajaribu kusaidia wananchi wa Jua Kali C. Kwa hiyo machache nasema asante, shukran.